0 E is 5. It's 5.
Na smile aje hapa. Hmm?
Kwani mtu anafaa kusmile?
Na capital letters.
Eh,
Hmm?
role model.
Acha nione. Si ni saa 5?
Mm-hmm.
Watu wameshalala.
Think so.
Hmm?
Mm-hmm.
Serious.
Sijui.
Hmm?
Sijui. Cause mi bado sijalala.
Hawajalala hao wote.
Ni wengi.
Hmm?
Ni wengi.
Ni wengi. Niambie ukikuwa mkubwa unataka kukua nini?
Bado sijajua.
At your age.
Mm-hmm.
Bado hujajua?
Just trying.
Hmm? Ona wanasema ati wewe ni twin wangu. Sisi ni twins. Hmm? Salimia hao watu.
Hi.
Hi guys.
Hi guys.
Hi, mtu wa raba sasa.
Hi guys.
Hi guys. Kuja.
I'm here.
Kuja uambie tena hi guys.
Yeah?
Hi guys. Ako wapi Erofiso? Wasalimie kwanza.
Hi guys.
Mm. Siongee. Waambie majina yako.
My name is Blessing Wanjiru Karangu. I am 12 years
Amen.
and just saying hi.
Mm. Kesho unakula githeri kwa Mr. Shege. Mm? Kesho unakula githeri wapi?
Kwa Mr. Shege.
Kwa Mr. Shege.
Dad, kesho si siku ya githeri.
By the way, ugali ya dengu.
Kesho si ni Monday? Simpikiwe dengu kesho mkifika huko msikule. Ako wapi Elvis?
Yes.
Kuja.
Jadi tunafaa kula kitu tamu.
Songea mwenzako hapo. Uhoro waku mwanake? Ni aje?
Ndiyo mwanake.
Oh. Sawa, uhoro waku wiki? Haki ya Mungu, na mimi nikikuita hivyo unakasirika.
Eh, mimi ndo nafaa kujiita.
Mimi nimekuita mwanake ukasema wewe ni kihei.
Mkuu.
Ah ah.
Umesema tu na mimi nikikuita hivyo unakasirika.
Sijakasirika ukiniita hivyo.
Hata kichwa huku. Salimia watu.
Hmm?
Na Elvis wewe ni mbaya. Ati umesema wewe ni kihei. Lakini umebakisha tu term moja. Eh?
Daddy, kuna kitu inaitwa private.
Sawa. Oh, privacy.
Privacy.
Sawa.
Ya familia.
Yes.
Sawa, sitaongea tena lakini unajua Eddie ameleta hiyo story.
Si mimi ni wewe.
Imagine mimi hapana.
Ah, daddy is a joke, is a joke.
No, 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 no.
Daddy is a Yeah, is a joke, is a joke.
Joke, that was a dry one. You know, mimi nimemuita aje?
Mwanake.
Na yeye akaniambia yeye si yeye ni nani amemuita?
Mwanake. Kihi.
Ndio.
Sasa wewe ndio umesema. Si ndio nasema.
Wewe angalia mimi.
Haya, sasa
Mhm.
Mhm.
Na yeye anakuanga kamera shy huyu. Hmm?
Ah ah.
Salimia watu hapa.
Ni huyu asongi.
Oh, ni yeye asongi? Haya, amesonga.
Oh, mkuu.
Yes, sir, officer.
Yes.
Mhm. Say hi.
Hi.
Mm. Umemaliza? Hmm?
My name is Elviso.
Hello. Na kesho ni kwa Mr. Chege.
Ah, dada cha kunikumbusha.
Utaki nikukumbushe kesho ni shule?
Tupeleke Tuesday.
Tuesday morning?
Eh.
Very early in the morning.
Eh.
Mtajua.
Daddy kesho.
Tuesday.
Eh?
Mbona unanipiga?
Juu nasema Monday.
Shule tunaenda kesho.
Kesho.
Unajua hata mnaenda tu one month. Si ndio? Si mnarudi hapa Oktoba?
Unaona yeye anasema turudi kesho.
Daddy, sasa utakuja kutuvisit.
Tukifika home tukifika shule atakupigia mara kaa 10. Siku ya kwanza.
Hmm?
Huyu.
Mm. Mm.
Daddy, si utakuja kutuvisit.
Atakuwa na homesick.
Na imagine siku ya kwanza.
Cut. Cut. Daddy, si utakuja kutuvisit.
Mhm. Yes. Nataka nikuja lini?
Every week. Once per week.
Once per week.
Umeenda shule kusoma kijana.
Ama once per 2 weeks.
Eh.
That's nice.
So nikuwe nakuja every week kwa visit.
Cause ni wiki. Ah ah.
Once per week.
No.
Once per 2 weeks.
Ah, that's too much.
Once per week.
Hmm?
Oh yeah, yes, once per week.
Mm. Sasa
Uh-huh.
Elvis amesalimiana?
Eh.
Huh?
Eh.
Salimiana tena, sijasikia.
Amwiti Elofiso.
Hi.
Mm.
My name is Elvis, aka Elviso.
Kuna jina moja?
Yes. Elvis Keiro Karangu.
Elvis Keiro Karangu.
Yes. Are you not satisfied?
Na wewe unaitwa?
Blessing Wanjiru Karangu.
Blessing Wanjiru Karangu. Mnasomeanga wapi?
Huh?
Green Cottage Academic Ongoine.
Huyu anasema ati mimi nilijizaa kabisa, si ndio?
Mhm.
Ehe, sasa ona. Hmm?
Mhm.
Mm. Sasa huyu alisema akikuwa mkubwa nataka kuwa nini?
Mm.
Mimi.
Mm.
That's unaona ananichongoa.
Ati dere waganya.
Unaona ananichongoa.
Si unaona hakuna haja ya kurudi shule na utumie hiyo pesa yote, nikutafutie kazi kesho.
That's mimi nimesema hivyo ni huyu.
Si ndo anasemanga hivyo.
Sinani ananichongoa.
So nakuuliza, umesema?
Hmm?
Umesema?
Nini? Naweza kuwa foreign trader.
Mm. Eh?
Huh?
Nataka kujoin forex.
Yes.
Kenyan Prince.
Guy. Ati nataka kujoin. Wewe nataka forex.
Ama nikuwa ambassador kaa wewe.
Huwezi kuwa kama mimi. Wewe kuwa tu kitu yenye utakuwa.
Naweza. Oh.
Hmm? Unasomea hiyo shule ya pesa hiyo yote. Sasa unasema ati unataka kumaliza shule ujoin forex.
Sema hivyo.
Mm. Unasema nini?
Fallen.
Kazi yoyote borake ilete pesa.
Na wewe?
Think so minding so nice.
Dada cha nimseme, nilikuwa nasema nataka kuwa cha.
Eh?
Huyu.
Lecturer.
Unasikia?
Na Ariana?
Ariana.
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 Najua Saidi amekumbuka homework. Ari.
Ariana.
Msomi.
Chafanya homework. Si unajua. Ati hata eh?
Yeah, yeah, yeah.
Daktari. Tumtafutie job saa hii huyo.
Let me care.
Hmm. Oh, hapa tu Emicare.
Eh.
Eh, baby hapa kuna vacancy.
Mko na madharau sana.
Si ni kweli.
Ati arenda gutonga na ihenya. Imagine.
Yes.
Huh?
Daddy uko nitaki kuona kujua na Bugatti. Nikuuliza.
Oh.
Eh?
Bugatti bado ni gari?
Guy.
Unajua mimi sijui. Hiyo ni gani?
Oi. Ni gari.
Type gani?
Bugatti.
Bugatti.
Hmm?
Bugatti.
Tushakwambia.
Bugatti.
Eh.
Inatoshana aje?
Unajua Lamborghini?
Hiyo bado ni gari?
Oh. Wadhani.
Mwangi, wewe unaijua?
Daddy, ko nadhanianga V8 ndo tu gari.
Hadi Ariana anaijua. Na wewe hujui.
Hmm? Hmm?
That's not good.
Walai.
Mhm.
Yes.
Daddy, si unajua Ferrari ni nini?
Oh. Saa tu nayo. Utajaibisha bure.
Mm.
Si ndio?
Huyu anauliza kama tunataka house help. Si tuko na Jane? Nataka tuongezee. Nataka tuongezee mwingine. Huyu by the way, huyu ni mzazi bado. Huyu kijana Mkulino anaitwaje? Mwenye mnasoma naye?
Paul.
Teddy.
Eh?
Teddy.
Teddy.
Tendi.
Ah.
Oh, baba yake namuona hapa.
Oh.
Eh?
Mnajuana?
Eh. Si anasema kesho lunch ni kwake.
Ah? Eh.
Bill ni yake.
Sawa, tenda.
Eh?
Ah? As in tutapatana nao?
Bill ni yake kwa Mr. Chege. Eh, kwa Mr.
Daddy.
Dad.
Hiyo jina hapana.
Dad, sinaona kuna mtu amesema hujui Bugatti.
Oh, sijui huyu
Eh.
Hujui?
baba Teddy, umesema anaitwa Teddy?
Eh.
Eh? Huyu kijana mwenye niliwapata kwa gari yake last time.
Eh. Teddy na Alvis ni mabrothers wawili.
Eh, ndio huyo. Sasa anasema kesho
Ah. Ah.
lunch ni kwake kwa Mr. Chege.
Ah,
Hiyo ni kumaanisha tufike masaa ya saa 7 hivi.
Oh!
Eh, utaenda peke yako.
Ha.
By the way, kwani tunaenda saa ngapi?
Saa 8, saa 9.
Hapo hadi saa
Ah, ah.
Unaona ni kama nyinyi hamtaki shule.
4 hapo. Hapo 4 hapo.
Na mjue pia mwalimu wenu bado anawatazama hapa.
Ah, shauri yako.
Ati mmesema Bugatti. Bugatti hiyo umesema ni gari gani?
Ni gari ya gari. Sasa tukuelezeaje? Ni hii sports car. But its quality is very okay.
Eh.
Unafaa ununue moja, dada.
Inakuanga na nini? Features?
Ah?
Huh?
Turbo.
Mbio.
Na mbio.
Oh, turbo. Mhm.
We!
Mm.
Kuna mbio kuliko hii yetu yako.
Serious.
Maji.
Umeshawahi endesha Bugatti?
Eh. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah.
Eh.
Sasa ni kuona.
Huh?
Nimewahi ona.
Ukajua iko na bio kushinda gari yangu.
Eh.
Sasa hiyo Bugatti ndio itakupeleka shule ama ni gari yangu itakupeleka? Unaona hata nimeona kwa grupu ya shule wanasema basi inapita hapa saa 8.
Ah, wa, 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 he.
Tuelewane kesho, kesho hakuna mwenye anapeleka. Si mmesema mnataka Bugatti?
Bana.
Ayo, dad usipea.
Daddy, mimi nimesema, mimi sijaongea. Mimi sijaongea.
Hapana, wewe mmesema gari sio V8 pekee, si ndio? Eh, kesho unaona hapa hii stage hapa hii nawafikisha hapo kesho. Hmm? Kama sio hivyo
Tutarudi miguu.
Si ndio?
kama sio hivyo before morning nataka written apology.
Eh, ufike hapo. Eh?
Sa, acha tukwambie na mdomo.
Eh, niambie.
So,
Ngoja kwanza nicheke hivi.
Hmm?
Sawa.
Haya. Kila mtu apologize on his or her turn.
Ngoja tuongee chenye. Ai.
Ah, tunaanza na nani?
Elvis juu ndo ameongea sana.
Ui.
Eh.
Mimi nataka yangu ikue.
Ah, that was not fair. But by the way hajaniambia poa. Huyu kijana ameniambia vizuri.
Sana.
Eh?
Naweza kuambia kitu mbaya.
Imagine kuniambia ati nafikirianga tu gari ni hiyo yangu tu.
Ah, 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 ah.
Ndio umesema?
Sijasema hivyo.
Ndio umesema?
Nimesema.
Eh.
Yes, unaona hadi mama anasema ni blessing.
Kwa hivyo na wewe ndio umeniambia hivyo.
Unaona?
Daddy, sawa basi acha nianzie.
Unaona?
Acha basi nianzie.
Yes.
Daddy, I am sorry.
Ehe.
I am sorry for saying that the car is not only V8. Yes. And tomorrow, early in the morning, I want you to take me to Green Cottage Academy Kongoine.
You alone.
But tupitie hapo Pizza Inn, unajua hapo.
Ati nipitie wapi?
Hapo unaona hapo KFC hapo.
KFC.
Mm.
Hiyo area.
Yeah, hapo hapo sasa hapo.
Are you okay, mami? Come.
Pressure.
Kuja Ariana.
Then nipitie wapi?
Naona hapo Chicken Inn hapo. Hapo tuchukue kidogo.
Hiyo area.
Eh, tukiendanga hivyo. You understand?
Sawa. Na haya, we tupitie Pizza Inn na wewe?
KFC.
Is it not the same?
No.
KFC wanauzanga nini?
Kuku na chipo. As in, kuelezeaje? Ah, wewe utaona tukienda. Fried chicken. Yes.
Na wewe unasema tupitie wapi?
Chicken Inn.
Na wanauza nini?
Ah, basi.
Is it not the same thing?
Atuende KFC si wote.
Mm.
Yeah. Chicken Inn hakuna soda, bro.
Huyu anataka tumuadopt.
Nani?
Huyu. Pia yeye akue wetu.
Tumejaa.
Kaka ameongea vibaya tena.
Daddy, nikiongea sasa si mnasema ni vibaya.
Ati kanasema Ati umesema tuki haya hajasema poa, si ndio?
Na hata yeye amesema tumejaa.
Eh eh. Sasa ni kweli.
Babe, kuja usalimie useme hi.
Sasa ni kweli tumejaa.
Alafu hebu sikia, kuna mtu hapa amesema Wewe tuko live.
Unaona sasa.
Kuna mtu hapa amesema tumuadopt akuwe wetu. Na wewe akaniambia kwa masikio ati labda sasa hapa kukue niseme?
No. Not now.
Aya, nauliza. So kuna difference ya KFC na Chicken Inn?
Kampuni.
Hmm?
Difference tu ni kampuni Na majina na chenye KFC na kuna kitu KFC inapika special yenye Chicken Inn haipiki.
Na majina.
Yes.
Oh.
Yeah. Alafu KFC is more popular than Chicken Inn.
Oh, KFC. So tunanunua popularity ama
Dad. Sasa na pia unaongea vibaya.
Eh, daddy, si unaona hata wewe say sorry.
Yes, say sorry.
Eh, say sorry.
Daddy is always right.
Hey, not always. Daddy say sorry.
So sitanunua kesho.
Ah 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 ah.
Ah,
Okay, niseme sorry na nisinunue ama ni ninyamaze na ninunue.
Unyamaze na ununue. Eh,
So mnachagua nini?
KFC.
Nyamaza tu. Nyamaza tu.
Sawa. Good. Now,
Now,
umesalimiwa na huyu ni best yangu anauzanga magari. Anaitwa Sami Dora. Na pia yeye hajawahi jua hiyo gari inaitwa Bugatti.
Bugatti.
Unajua mambo ya online? Lakini sasa
Umesalimika.
Unajua dad, sema umeongea vibaya. Hiyo ni ya hiyo age huko katikati katikati.
Oh, mimi nimeshazeeka.
Unaona?
No.
Age ya katikati ni kusema aje?
Watu wa 30 ama 20.
Eh, by the way. Unaona sasa huko mimi nimeshatoka.
Eh.
Yeah.
Eh.
Kuna mwingine hapa anasema tumuadopt na ako na 27 years. Huh? Mnaona aje?
Karibu sana as long as utakuwa unanioshea vyombo za sapa.
We, ni za lunch.
Leo nani anaosha? Ni wewe ama ni
Eh, vyombo za
Ni huyu.
Mwangi?
Ay, you won't. That's not fair.
No, ni Mwangi, ni Mwangi, ni Mwangi,
Hiyo si fair. Eh, ni Mwangi, ni Mwangi.
Mwangi. Mwangi ako wapi?
Ndo huyu. Mimi niliosha vyombo za jana usiku.
Ndio huyu hapa.
Kuja usalimie mama yako hapa. Hata mama yako anakuonanga online.
Mwangi.
Mwangi, kuja usalimie mama yako hapa. Haya, salimia watu.
Hey.
Eh, huyu naye anaitwa Mwangi. Huku tunakuanga wengi.
Dad, niombe nipate base hiyo.
Niko receive. Leta hiyo throat. Unataka base?
Ninyonga.
Si unataka base?
Kuniombea si kunivuruta.
Si ndio hii nakuombea.
Unaniombea na mkono.
Mungu naomba huu kijana yangu mpe base kama ya mimi niko na base. Nasikia mama yenu amenitusi pia. Kwani leo kwa nini mnanionea nyinyi wote?
By the way, hiyo ni ukweli.
Jana.
By the way, hiyo ni ukweli.
Jana.
Unaniombea na pia wewe una. That's true.
Now,
The tips
guy.
Hauna kucha.
za kufanya hivi. Hauna kucha za kufanya
Kama hizi.
Hebu sema, hebu fanya krokit tena.
Clock it.
Tuwe.
Ariana, hebu nipe nilikata.
Ayo, bali kesho asubuhi please. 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 Nileta uanze kununulia KFC ama chicken lakini ndio unajua ni shule kuna watu wanakuwa nazo na uliza zangu Mnanikatiza kucha.
Nini? Kucha.
Tuliambiwa as long as
Mr. Chege.
Tusikie.
Mr. No. Mr. Chege wa Green Cottage unaharibu shule.
Dad.
Mr.
Ay, Dad.
Sawa, nimenyamaza. Sitamwambia tena.
Mtu anasafisha.
Oh, sawa.
Eh.
Eh.
Haya. Kwa hivyo hatutakata?
Eh.
Atakata kesho asubuhi.
Sawa.
Ah, nitakata nikuwa shule. Nilikata yangu iko shule. Tuliambiwa you should not share. So, nitakata nikuwa shule. Eh. Nitakata.
Sasa kama unanisumbua na ujalua.
Sasa unaona.
Sasa unaona.
Sawa.
Eh.
Sawa.
Unaona? Daddy hata wewe sasa utakutia shosho. Jana daddy ulikuwa unatutia mom, sasa utakutia shosho.
Eh, bas, Dad, turudi kwa story ya jana.
No. No.
Ah,
No.
No.
Okay.
Haya, now. Hebu nione hizo kucha. No, this is very serious.
Kucha za msichana.
Are they yours?
Both.
Yeah.
But they are clean.
Somehow.
Guy,
Now croak it.
Not for boys.
Aya, Blessing.
Not crow. Clock it.
Oh, ni claw.
Claw.
CL.
Yes.
Nifanye ulimi aje?
Mm.
Wasichana wako na mambo mingi.
Okay. Lakini sasa hapa kuna mahali mmeniuzia uoga. So mlikuwa mnasema mnaniitia shosho anifanyia nini?
Pia jana ulituitia mama.
So tumefika stage ya kuniitia mama yangu.
Pia ulituitia mama jana.
Si ndio? Si huyu ndiye huyu anawarainisha huyu.
Pia shosho anaweza kulainisha.
Ah, at my age no.
Ah.
No.
Siku moja unichune akionanga na hakuna kitu nimefanya. Tuona venye atakasirika pia yako chuni. Eh.
Okay. Sasa mkipata passport, country ya kwanza mnataka niwapeleke ni gani?
Dubai.
Okay.
Ah, na huyu. Mimi nataka kwenda Brazil.
Kuna nini huko Brazil?
Football players.
Neymar.
Yes.
Spain.
No, Brazil is in which continent?
Lamine Yamal.
Huh? Brazil is in Ngoja.
Hiyo pesa yangu inapotea.
Haipotei, iko Asia.
Niambie tu nikutafutie pesa.
Asia.
Niambie tu Brazil is in Asia.
Yes.
Wangi.
Yes, naona.
Unaona kama hiyo pesa yangu inapotea.
Haipotei. Iko.
Dadi, nasikia naitwa Dubai. Nasikia.
Takupeleka.
Ushabandi.
Ona pia anatumia AI.
Nani? Anaangalia kwa Google.
Imagine.
Bibi, kuja usalimia watu.
Kidogo tu.
Wanauliza how old is the boy?
Usikie 14.
Dad, unaona umeng'oa Brazil.
Nimesema Brazil.
Yes.
Okay.
Umesikia umejibiwa? So
Mwangi, unasalimiwa na Faith.
Umesikia umekorektiwa. South America.
Iko South America.
Hivyo we. We.
Karangu, please refer me to a nice dental facility. Iko hapa tu hapa Ruiru, Mild Dental Clinic.
It's located in South America.
By the way, wanafanya homework na Ariana pale. Unajua Ariana sasa na yeye ndiye amekumbuka Tuesday ni shule.
Dadi, unasikia unaambiwa ati Brazil.
Unaona?
Mimi wacha tu niwaambie ukweli. Mimi huwa najaribu kuwapeleka shule mzuri. Msome msikue kama mimi.
Dadi, hiyo mambo ya kunini si mambo ya shule, ni mambo ya language barrier.
Hapana. Si mambo ya language barrier. Hebu sasa niwaulize.
Ni ya kuwa mother tongue so much. Like watu wa Kikuyu wanakuwa na hiyo difference ya R na L and that's understandable.
So Unataka nifanye aje?
Sasa tumekuacha, dadi.
But apart from language.
Okay, Blessing ni mimi sasa.
Vitu zingine uko
Sasa ni mimi mnasomea mbele ya watu.
Ah, si mimi ni Blessing.
No, Daddy, Daddy, I was just telling you.
Unajua ile bado nitakata na nikikata bado nitawashughulikia.
Daddy, nitakuwa
Utamshughulikia. Mimi dada kuna kitu nimefanya.
Unaona unanitishia.
Uza uza. Uza uza.
Hi. Yeah.
Uza uza. Ndio hapa usalimie watu.
Nay.
Eh,
Niko na nguo za conflict.
Uko home.
Waonyeshe venye
Nimetoka kitchen.
Ama nikuweke nikumulike.
I was doing Ngumu.
Say hi to people.
Hi people.
Wanakuona.
How are you doing? Ukitaka kununua simu mkuje huku kwa Phone Place. I was doing ngumus.
Umepika ngumu?
Yeah.
Hebu tuletee tuone hiyo kitu yenye umepika tukule kamoja kamoja.
Unataka?
Eh.
Ah, unataka? Oh, kuleni mokimo.
Please.
Ishaweka kwa fridge.
So,
Ai.
Hai.
si mtoto tu muone.
Lakini kenye iko moto.
Tunakuomba tu.
Please.
Please.
Tunamaliza breakfast.
Si hata saa hii tunaweza extend hiyo breakfast ikuwe ni ya saa hii.
Alafu ni za kuuza.
Daddy, ni saa ngapi?
Ati kuuza tena.
Eh.
Niko na oda ya gumu kesho.
Kai.
Okay.
Si ni tatu tu.
Haya.
Tutachukua moja moja.
Moja moja tu.
Moja moja.
Si ni nne.
How much?
Hata 5 bob.
Tutakulipa na M-Pesa.
Eh.
Dada atakutumia saa hii.
I don't do M-Pesa.
Eh.
I do cash. Hmm? Okay.
Thank you.
Cha tuletee.
Ariana. Hi.
Daddy, unasikia ameambiwa mpea githeri.
Hmm?
You should be given githeri tomorrow in Teacher Chege's school.
Nakwambia unaona kesho. Kesho lazima niingie kwa ofisi ya Mr. Chege.
Na kama atakuwa
Ai, si nitampigia. Si niko na simu yake. Ama nimpigie saa hii.
Pana usiku.
Nimwambie venye mna misbehave huku.
Usiku.
Wow.
Wow.
Acha niwaonyeshe. Hebu kwanza hata niwapanguzie. Acha niwapanguzie kamera. Ngoja kidogo. Ariana, come for one pia.
She don't take this. She loves buns. Ama nikupikie buns? Eh? Nikupikie buns ama nikupikie asubuhi? Asubuhi.
Atia atia, hebu onyesha watu.
Okay.
Mpishi kama ataolewa tena huyu.
Aolewe.
Aolewe.
Mpishi aolewe. Mpishi aolewe, si mchukue.
Chukueni moja moja.
Nima hiyo.
Nĩ mahiũ kana nĩ ngumu?
Shika Mwangi. Half cakes. It's halfway done. Buns. Right now. Mama, tomorrow. Now we have the one you have the most.
Na hata hakuna mwenye amesema asanti.
Mimi.
Asante. Hujasema.
Nilisema kwanza.
Mujabia.
Mama akienda. Muulize.
Pia hujasema.
Mom. Santi. Yai.
Mwangi amekula? Msalimia na Mama Lina. Mama Lina amewasalimia.
Salimika.
Tu wanasema ni kule venye wamenizoea. Sina, unajua lazima saa hii ni behave. Niko karibu na watoto hapa na wananisomea.
Eh, anakusomea.
Wananisomea hawa wawili hawa.
Mimi siko kwa story ya Bugatti.
Bugatti? Na ukasema hata hii gari yangu na wacha niwaambie. Eh? Hapo lazima ni revenge.
You dad.
Imagine at my age mnaniambia ati gari sio V8 pekee. Hiyo si ni madharau na venye nimejikakamua kununua.
Pole, pole. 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 Pole.
Pole.
Pole. Si ndio?
Amejanguri.
Lakini sasa sijui Disemba tutakaa aje wanaume wawili kwa hii nyumba.
Ah, wewe
Au wanaume watatu, sababu pia huyu mwingine hapa. Wanaume watatu ni kama kuna mwenye ataondokea mwingine.
Hakuna mtu anaondoka. Ama wewe uto. Hapana. But dad tutatupeleka na Mwangi. Ah, hiyo ni story ya saa ingine.
Siongee hapa watu wasikie.
Oh.
Kuna Ithemba December.
Ah.
Wacha niwaitie.
Eh, waite.
Niwaitie chai?
Eh.
Eh?
Eh.
Ate ni urarua Dithemba.
Waraka ununue simu. Ah.
Tondu nĩ thimũ ĩrarua.
Asa. Yai.
Waigua njĩra atĩ borake ninunue simu. Kana kũringĩrĩria ndĩrakũringĩrĩria. Am I forcing you ama ni wewe unaniambia?
Si unaweza ngoja next year bado.
Ah, good.
Nileta simu ikae. Dad, umesema unawaita. Toa mkono.
Ona wote wanasema watakuja chai December. Tulisema simu nitakununulia next year December.
Next.
Nimesema?
Next.
Unajua ukinikosoa tena ni kofi sasa.
Daddy, correction. And the Bible says correction is good.
Dad, nitakusaidia kuweka kofi.
Eh? Ati nani alisema ati Bible says ati correction is Which verse?
Sasa unaona.
Guys, bless you.
Unaona.
Nĩ ũguo rĩu. Nĩ ũguo.
Amenikonga mara tatu.
Nĩ ũguo, nĩ ũguo rĩu mũtigakĩrũe. Ona wote wanasema watakuja.
Kamere tukendira Saturday kana Wednesday.
Eh, the way. Leo hatuuzi viatu.
Alikuwa off.
Tutauza Wednesday. Watu kesho warudishe watoto shule.
Saa 10.
Sasa na Tuesday, Wednesday tuwauzie viatu. Si ndio Karo wangu?
Yeah.
Haya. Tuonyeshe Karo tumsalimie.
Tena.
Karo tupe ngumu.
Ashamaliza.
Mm?
Ashamaliza ngumu.
Anga ndĩrakwĩra no mbugi anga nĩ igokwo mũno.
Nĩ magĩambie kwĩyandĩkithia. Wewe warĩkia grade 9.
No.
Mtu ameandika hapa.
Tigana nake. Ah, hapo nasimama kidete na Mr. Elvis.
Aje.
Elfisi.
Yes.
Nasimama na wewe hadi mwisho, si ndio?
Very nice.
Very nice. Very nice. Nasimama na wewe.
Thank you for your support.
Stand in solidarity with my Elvis.
Yes.
Yeah. Yeah. Hata hizo jugu tutakulia Ihura Stadium. Yeah?
Ihura. Hapana. No. Ihura.
Aya. Hebu sikia mwingine hapa. Huyu bado I think ako na mtoto huko kwa hiyo shule yenyu. Sababu anasema tuchukue mtoto wake pia kesho tuendanishe na yeye.
Anaitwa?
Hmm?
Anaitwa aje?
Hajasema. Kijana ako grade 8.
Anaelekea 9.
Na Sasa kuuliza inaelekea wapi? Tumeuliza ako.
Lakini huoni ni term moja. One one. One, one, one.
Eh.
Karuia araiga mwĩnake.
Ah, ĩni Ngaruiya arauga thubukia ĩrũngare. Na ĩrũngare.
Ati harusi tena.
Imagine. Ati wanasema sababu mbakisha term moja, eh? Ati useme one term, sijaribu.
Never. Two term.
Just imagine watching a dad with that.
I'm not beautiful, I'm handsome.
Soma ya Ngaruiya amejirudia sana. Nimesoma. Ngaruiya ni rafiki yangu sana na yeah. Wanasema kwa watoto wanatahiri wakienda grade 10. Kama tutaenda
Kwani kwenyu huku ni kwetu.
Kama tutaenda kwa wapi?
Oh. Ah.
By the way, wewe kwenyu, hebu kwanza tuchukue maoni hapa. Kwenyu wanatahiri wakienda grade 9 ama 10? Hebu
Tuone maajabu. Sasa tuone maajabu.
Wanasema
Ni apologize niseme one time.
Ah, achana na wao.
Weka mkono chini. Yes.
Wanasema grade 10. Na ni kama tutagoja.
Oh.
Hmm?
Oh.
9.
I can't.
Ehe, grade 10. Watu wa grade 10 wakikuwa wengi 9.
Uoni 9. 9.
8.
No, 8, 9.
10.
11.
Nimeona shida. 9.
9.
10.
11.
Majority wins. 9 ndo mingi.
Ona 10 ndizo mingi.
9.
10. Ona wakienda 10.
Daddy, sasa unajua napenda chai.
Hmm?
10 kai.
10. 10.
9.
Grade 9.
9.
Ehe.
9 ndo mi.
8. Good.
Hata Mheshimiwa Garui amesema grade 10.
Oh yeah.
Oi, 10. 10.
9.
Wanasema ali eh?
Mbona unasoma tu za 10?
10. But sio mtoto wangu. Ehe.
Grade 4.
Eh, ni kama umechelewa. Tukifuata huyo wa grade 4.
Mimi si Mkamba. 9 grade 1. Eh.
From birth.
Hmm?
10. 10.
Ama tugoje grade 20.
Unafaa kunitetea.
Hey.
Dad, umesema utanisupport na hadi tukashake mikono.
Guy, ni kama
Eh.
ni kama nitajoin majority.
Au usisikiliza. Ona venye 9 zimefuatana. 9 9 9 9 9 9. Kai.
10.
Ati wangu walisema 10 na huko mwisho.
Ai. Huyo ni wake.
Wakienda 10 Na wewe ni wangu.
Eh.
So nisimame nisimame na wewe ama nisimame na huh?
9. 8, 9. 10 minus 10 guys.
20. 20 minus 10.
20 minus 10.
10.
10. Ah.
Nikuondolee huyu.
10 9. Dada chana hao 10 na 9. 8. 8 mwisho.
Hata huyu ni anko yako na amesema 10.
Ako?
Huyu
Simjui.
familia yetu.
Ah.
Na kama wamesema 10, we can do it next year.
Hapana. Oh. Oh, nishajitayarisha. Hadi nikajipanga kwenye nitakuwa nalala.
Ewe hujanipea plans, ehe. Umejitayarisha aje? Wanasema oh, wanasema hivi, wanasema 10 sababu umesema two term. Basi si useme tu one term uone kama watasema 9.
Never.
Ne
Eh, hapana.
Akimaliza 9.
5. Naona hadi nimechelewa. 9. Eh.
Sisi imekuwa last year. So akienda 9 wamekomaa. Ehe. Next year inshallah. Ehe.
Mimi nangoja.
Sasa uko ready kufanya, uko ready kabisa?
Kabisa.
Okay.
Daddy, wacha ende ili aniachie room.
Eh, hapana, siko ready. Hiyo room achia Ariana. Not yours.
Haya. Huyu amesema tu twende kwake tununue uniform. Tutapitia hapo, si ndio?
Uniform.
Eh.
Eh.
Kwani uniform yenye nimenunua ja eh?
Please.
Eh?
Hebu ongeeni. Hamna uniform?
Tuko nayo.
Tuko nayo.
Oh.
Kuongezea.
Hmm?
Kuongezea. Dad, sasa unaona nimeendelea kunona na nguo zinanikataa. Eh.
Okay.
Na uko ready?
Eh.
Aya.
Ati I will cry. Never. I can't. Unasema we shall see na utakuwa hapo.
Si macho zitaoneshana.
Tunaenda na dad pekee. Utabaki hapa. Ni ya wazee.
Sawa basi.
Si mambo ya wasichana hiyo.
Yes.
Sawa basi.
Huu tutamtuma salon
Na kutengenezwa nails.
Na nails ya pale kwa kushanti.
Yeah.
Kwani unataka kuweka nails?
Wewe anasema ati niwarudishie Elvis Keno. Wewe nyamaza wewe.
Huyo namjua.
Saimo. Unamjua? Anasema ati nikurudishe huko. Hebu achana na mambo yetu, si ndio?
Yes.
Yeah. Ama pia wewe unataka kurudi huko?
Maybe kutembea.
Yeah, of course.
Yes.
Ati Bona Karo anakulia gumu jikoni. Sasa kule tu. Anyway, thank you.
Thank you.
Hapana, mimi Elvis siwezi nimwambia ako ready. Ako ready. Huyu ako ready huyu.
Where is my Karo? Yeah.
Eh, wanaita Karo wao hapa.
Mom.
Unaitwa.
Unaitwa.
Na watu.
Mm?
Kuna This time.
There is time.
Nini? Yo, this time. Si nini niwapikia gumu sahi.
Today hatulali mapema.
So,
Sasa unajua sasa basi utakuwa na time ya Sasa you say hi.
na see that's why I'm cooking for her.
Na ujue na pia tumesema uwasetie alarm sababu kesho wanasema wanataka kwenda raundi tatu pale nje na bike.
That's why I called you.
Wanajiamshanga.
Ndio wasahau hiyo kitu. Wasikuwe na homesick.
Hiyo ni kitu siwezi fanya. Homesick ipotee. Yangu haiwezi.
Say hi, mommy.
So utadu.
Say hi.
Una? Utadu? Utaduaje hiyo story ya homesick?
Nishike na hizo. Ah.
Mama.
Na hakuna kitu mtafanya. Lakini wacha nikupanguze uko na unga.
Hata uko na unga kwa nguo. Aha, na hakuna kitu tutafanya.
Dad, huyo
Ma, umesalimiwa.
Ah, wewe ni hivyo. Dento, dento. Dad, simjibu iko wapi?
Mm?
Nini yo?
Anauliza dento iko wapi?
Eh, tutampeleka pale Mile.
Ndio.
Mile Dental Clinic iko pale Ruiru.
Bado ni mapema.
Yes.
Mam, daddy, sitacheza hiyo challenge ya kukula.
Of course.
Eh, dad cheza saa hii.
Eh, bado ni mapema. Si ndio?
Dad, unasikiza?
Si mwende mlale, unajua kesho ni shule.
Eh,
By the way, tuelewane, tunaenda saa ngapi?
Saa.
Daddy sana unajua vizuri asubuhi yako inaanzianga saa 4 hapo tukuendelea.
Kuuliza tu vizuri.
Kuamka saa 3.
Wanjiru.
Lakini kuamka
Ukwenda gutware thukuru thaa cigana rũciũ?
Ngwenda rĩrĩ rĩrĩa ũgokĩra ũkandwara.
Rĩu twarie Gĩkũyũ thaa ici.
Eh?
Thaa ici gũtirĩ kwaria Gĩthũngũ kana Gĩthweri. Elvis, we ũkwenda ngũtware thukuru rũciũ thaa cigana?
Yes. 4.
Saa 10.
Uh-huh.
Haya, nipe plan ya your day.
My day.
Yeah.
Let me start.
My day.
Mm.
Mimi naanza.
So, I wake up.
So mnataka kwenda saa 10 kesho?
Lakini mama, unaona venye wana
Nitawapeleka hiyo saa 10, ehe. Lakini sasa
Elvis, you are such a bully.
Ananibully.
Stop that.
Namnyamazisha.
Yes.
Ai, that's not fair.
So I wake up, I ride my bike first. Then after that nikuje nikunywe breakfast. Takuwa ameamka. Sasa tukienda venye tumeongea tunapitia KFC, shopping ya shule. We are the commanders. Please, please, some snacks for eating. And then we go. And I love you.
Thank you. Na wewe Rofiso?
My plan.
For tomorrow.
Niamke. Kwanza nijipange, nipange nguo zenye nitavaa.
Tarĩria na Gĩkũyũ.
Eh, nitachoka.
Haya, endelea, endelea. Ehe.
Nitoke nje ni ride bike, ni ride bike mpaka nichoke. Kuje nikunywe chai, vae nguo. Tunajua of course utakuwa umeamka. Tutoke, tupitie KFC, tumefanya shopping, alafu tuende China Village. Tukaekae huko.
China Village kesho.
Kesho.
Tomorrow.
Oh, skida tunaenda for.
Na si umesema you are the best driver and that, that we know.
Okay. So,
and you are the fastest. Sawa.
Haya.
Prove me long.
Long.
Amechoma.
Okay. Let me correct myself. Prove me wrong. Sisikize. That wrong.
I prove you Eh?
Wrong. That V8 is faster than Bugatti. But of course that is not true. Bibi saa wewe ukidrive haraka. V V V V V. Daddy saa kuwa serious. Unajua Bugatti?
Uga.
Daddy, sasa unaona nini yangu?
Rĩu ũguo na Gĩkũyũ ũguo waiga we.
Rĩu ndauga rĩrĩ, njũkĩre.
Ũkĩre rũcinĩ.
Ũkĩre.
Thiĩ ngatwarithie mũithikiri wakwa. Arabu nyingĩre nyũmba, ndĩe, arabu njĩkĩre nguo, nĩũgũkorwo ũkĩrĩte, arabu tume tũthiĩ, tũthiĩ
Shopping.
Tũthiĩ aca, twambe tũkarĩe Tũthiĩ twambe tũkarĩe ngũkũ Ngai KFC, arabu tũthiĩ shopping China Village, arabu rĩrĩ tũthiĩ na nĩngwendete.
We, nĩ Gĩkũyũ. Thank you. Aya, nawe uga. Plan yaku ya rũciũ.
Unaona wewe anafikiria tu kukula.
Ndĩrenda mũbango waku wa rũciũ na Gĩkũyũ.
Stomach first.
Tũkĩre. Njũkĩre.
Thaa cigana?
Around saa 3.
Sasa around siniki.
Around.
Yeah.
Around. Thaa 3. Tũkĩre thaa 3.
Inyuĩ?
Niĩ njũkĩre thaa 3. Thiĩ ngatwarithie maithikiri.
Mũithikiri.
Maithikiri. That's the correct Kikuyu now.
Sawa teacher.
Alafu ĩ, njoke nyũmba, nyue cai, nyue nja rĩngĩ, ndwarithie mũithikiri. Ndajamaliza, ndwarithie mũithikiri hanini, njoke nyũmba ndĩthambe, njĩkĩre nguo, tume tũkenete. Alafu saa
Alafu twauma.
Tũthiĩ rĩrĩ kwa KFC, tũgũre ngũkũ, alafu tũthiĩ shopping, tũgũre indo cia thukuru, indo cia kũrĩa, alafu tũthiĩ China Village tũtinde kũu, alafu tũthiĩ Onawe.
Nginya niĩ rĩu.
Onawe. By the Daddy, China Village bado kuna shopping.
Rĩu China Village niĩ ndĩrathiĩ gwĩka atĩa?
Kuna the best shopping ya back to school. Yes.
Kwani si kila kitu nilikuwa nimenunua last time?
Yeah.
Daddy, this term no midterm.
By the way, hii haina midterm.
Sure, haina midterm.
Wow.
Yes.
Glory to God.
Tunaona venye unatuchukia.
Sasa unaona, sasa unaona.
Kwa hivyo mkienda hivyo hakuna kuonana tena.
Even the camera is our evidence.
Ah, amen.
Daddy says,
Thank you. What God can do, no man can.
but daddy, wait, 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 wait. No, wait. Useme hakuna midterm, si ndio? Lakini tukirudi October, November and December, we are here with you now.
Haina shida, mimi hata sina shida.
Dad, October.
Hakuna mtu amesikia hiyo.
Mimi nimesikia.
October.
Ehe.
Tena daddy, ujue, si umesema daddy, unaona this term?
Oh.
Sasa umesema hakuna midterm and that's true. So daddy, you prepare yourselves and your minds because you're going to get tired.
So mkitoka kesho tunaonana, tunaonana Oktoba.
Aki. Huh? Imagine.
Thank you, Lord. Thank you.
Kai.
Thank you. Thank you.
Hey, mom, onawe.
Jehovah, you are grateful.
Kai.
Onawe.
Thank you for your mercies.
Mama hadi wewe.
Yes, thank you, Father, for your goodness.
Hai.
We are so grateful.
For sure. For sure you are. Tugũrũke. Koguo twatigana rũciũ tũkonana mweri wa 10. Thank you Ngai. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage atĩ nĩngenagio mũno nĩwe.
So, guy, dad, so mkuji
Daddy, sana ujue tukirudi sasa hiyo Oktoba. Ni hiyo ya daddy sana hiyo Oktoba ni hiyo ya kurudia our routine ya saa 4 kwenda kuride bike and it's so fun.
Rokai rũciũ kwa Mr. Chege.
Yeah. Daddy, thank you so much.
Oi.
Hakuna visiting.
Hakuna, yeah.
Answer the question.
Hakuna.
Ayo.
Hakuna.
Yeah.
Basi siendi.
No, tulielewana hivi na ticha, ndio watoto wa concentrate na masomo, mzazi akae kando kidogo.
Ukikaa kando ndo saa tuta. Wii.
Uta.
Good. Uta.
Unaniruka na ulikuwa story ya story. Ah.
By na hii mambo ya kutumia ngeli ya tu tuache. Ni utumie ngeli yako.
Sababu ongea wewe binafsi. Yeah. Usijaribu kuingiza Blessing kwa mambo mabaya.
Si ndio?
Yeah.
Dad, unajua ni alinifunza tunasema hivyo.
Unaona kuniekelea kila kitu.
Acha sasa dad nikwambie story yote.
Daddy, daddy sasa ni usiku tena tukalale.
Ah we, songa songa.
Ehe, hebu sema Elvis.
Dad, unaona huyu?
Ehe.
Like every day ananiambianga aje?
Nani? Hakuna mtu anaitwa huyu huku.
This girl over here called Blessing Wanjiru Karangu.
Yes. Yeah. Your sister.
Yes.
Yes.
My sister.
Address her like that. Ehe.
Hata kuniangalia.
Ehe.
Tutuma maneno zipotee. Unaona huyu dad? Hakuna siku itawahi isha kaja niambia tukupigie na simu ya Chaoska. Chaoska is our class teacher. Grade 8 Mauritius. Hakuna siku itawahi isha kaja tuambia tumpigie.
And Chairik is also our class teacher. Grade 7 Gabon. Uko juu.
Najua.
Yes.
Ati nasikia mnasoma 2 months alafu mrudi nyumbani 3 months.
Dad.
Yes.
Hiyo story ishaisha.
Okay.
Mimi sitaki kusikia story ya kwenda na kurudi.
So nani alikosea? Alikufanyia nini?
Mimi nilimfanyia.
Anaishingi kuniambia tupigie cha simu yangu.
Tunaongeanga na wewe.
Simu huwa mnanipigia na
Sijawahi kupigia simu ya cha wetu.
Wewe unapiganga na ya nani?
Huyu ndo anapiganga alafu ananiita. Na simu ya cha wao.
Na hutaki akuite.
Hutaki nikuite?
Ah, ah, si hivyo.
Sawa. Daddy utaona. Mimi uge.
Si hivyo dad. Huyu after amepiga simu ya kwa cha Eric, huyo class cha wao, anakuja saa kwangu tupige na class cha wangu.
Kwani class teacher wenyu wewe hananga simu?
Kaji.
Ehe. Thank you.
Ako nayo.
Ndo maana na I love you.
Nasimama na wewe.
Yes, ndo maana nakupenda.
Nasimama na wewe kidete. Ehe.
Yes.
Ehe.
Ulete judge wako.
Sina shida.
My copyright is here.
Mama ni pamoja.
Yes, bring your judge now.
Bye, niondokee.
Kidadi ya si fair.
Si fair nini?
Unafaa kunisupport mbaba mwenzako, mwanaume mwenzako.
Sina kusupport.
Remember we are the men of the house.
Lakini siwezi nikakusupport uharass your sister.
Daddy, unaona unaona wananibully hata wananichapa.
Sijamharass. Mwai kuchapa. Ngoja, umenigonga makofi ngapi?
Mimi nimekuguza.
Eh, tulia utoke live.
Tete. Yai, mnasikia? Leo nalala.
Nalala.
Unaona? Tuona kama utaniguza sasa.
Okay. So, haya.
Sawa. Kesho ni siku.
Tuelewane hivi. Sasa tuongee mambo ya masomo.
Sawa.
Yes.
Hmm?
Yes.
Sikufurahia venye mliperform last term. Both of you. And I'm so disappointed. Na niwaambie ukweli ni venye mlinipata nikiwa na mambo mingi. Kesho sababu ya poor performance, no pizza, no Chicken Inn, no snacks.
No Chicken Inn.
I have mentioned. I have said no, no pizza, no Chicken Inn, no snacks.
That one will apply for Adriana because she did very well.
Because last term, none of you improved.
I did.
None. Eh?
Even me.
I did.
Even me.
Where is your report?
Wewe ndio ulikuwa umekaa mbele.
Wewe ulikuwa nazo.
Mlinidanganya ati mmenipatia report form na ni venye tu nilipigia mwalimu akanielezea. Mimi hiyo report form sijawahi iona, na kesho naambia Mr. Chege mkiwa hapo kesho lazima nimwambie hakuna mwenye alifikisha report form home. Na nitanunua chain nifunge hizo bike.
Daddy, lakini niko na karatasi. Daddy, niko na karatasi.
Iko wapi? Bring it.
Acha nikulete yangu.
Leteni hapa nione. Mimi sitakuwa nalipa pesa inapotea. Kenya bedindĩke aya. Ingĩaga kũmatindĩka aya matithoma. Twaliona kamzae kamũkũrinũ. Ariana, report form yako iko wapi? Ulipatiwa? Eh? Enda uniletee report form yako nione. Ambia Blessing akuje nayo. Kimbia, kimbia kabisa. Kimbia, nataka kuona. Enda uniletee report form. Zipora Mureithi. Kama haikufurahishi si utoke tu.
Let me read for you.
Please.
Mathematics.
Yeah.
Nilikuwa nimeandikiwa 37, kapewa 40.
Out of?
Ni 40, daddy.
40 out of?
50.
Eh?
40 out of 50.
Hizo 10 kwa nini ulianguka? Eh?
Kiswahili. 40.
Kwa wapi? Sijaona.
Add insha na nini?
Ehe.
Chini count English.
17 Plus daddy, hapo imeandikwa hapa chini sasa ni composition na hii plus this 17, 3 and 23, 23 plus this 12, which is perfect.
Kwani ni wewe unahesabu? Eh?
Wait, it is 10 plus this 16, which is 26, plus 26 plus this 17, which is mathematician.
Eh. 43.
Daddy, ushafika 40.
Eh?
26 plus 17.
Yeah.
By the way.
It is 43.
Yes. 43.
Uh-huh.
CRE 46.
Out of?
50.
Sasa hii nne ulianguka ya nini? Eh, ni mtu wa kuanguka hadi CRE. Mtoto wa Mokorino. CRE.
Nne.
Hmm? Unaulizwa zile vitu simple simple na unaanguka. CRE unaanguka. Blessing.
Sawa basi daddy, jibu hii. Books of the Bible that are umesikia? Books of the Bible have been classified into several categories.
Eh.
Write any five minor prophet books in the Old Testament.
Eh.
Nilinunua mbili. Sasa niambie.
Eh?
Niambie.
Nini?
Mbili pekee.
Nini?
Nilinunua mbili hapa. Eh, sasa unijibu.
Minor prophet.
Yes.
Eh.
Eh.
Mimi ndiye nalipanga school fees.
Nimesema mtoto wa Mokorino.
Nauliza hivi, mimi nalipa school fees na unakuja kuniuliza maswali, Blessing.
Daddy, sorry.
Apologize in a good way.
I'm sorry.
Okay.
Creative arts and sports 41. Agriculture and nutrition 42. Finally, pre-technical studies 32.
Mimi nataka total. Sasa ileta ile sasa report.
Daddy, lakini tulikuwa hivi. Daddy, hivi ndivyo tulikuwa tumeongea. Hivi ndivyo tulikuwa tumeongea.
Ngoja.
Hebu nione.
Nataka sijaribu ati hapa kuniambia ati nilipata 43. Naona sasa nataka ehe, iko wapi? Hiyo pesa yote nalipa alafu sasa mnaniangalia tu hivyo. Haya. Elvis.
Achilia.
Kwani wewe inapotea? Sijaiona. Elvis, umekuja?
Yes?
Nataka kuona ripoti yako. Leta Aliana. Songa hapa. Unielezee.
Aya. Ndio hiyo.
Nisomee nisikie.
First assessment. Mathematics.
Ehe. Sasa nionyeshe wenye wanakutazama online tusome na wao.
Dada, acha hizo.
Acha hizo nini? Name of the school.
Green Cottage.
Learner's name.
Elvis.
Hebu nisomee.
So, English. Assessment 1. ME1.
Hiyo ni nini?
Meeting expectation 1.
Meeting
Expectation.
1.
Eh.
Ehe.
Kiswahili EE2. Exceeding expectation 2. Integrated Science ME1. Agriculture ME2. Social studies ME1.
Boom. And Daddy, you know what?
CRE.
The both of them, mine and for Ariana.
Okay.
EE EE2. IRE hatufanyangi. Creative Arts ME1. Pre-technical ME1.
Na mathematics?
Huh? ME2. ME2. Yeah. Assessment 2. Mathematics ME2.
Daddy, mathematics AE1.
Eh?
AE2, point of correction.
Eh.
Oh, uko sawa. Huoni ni hii.
Nasema hii.
Hii tushasoma.
Unasoma kama umejisikia hivyo ati ndio unidanganye, si ndio?
Si ndio hii pia yeye anaona.
Daddy, angalia hapa mathematics.
Daddy, angalia hapa.
Daddy, angalia mathematics.
Hizi ni AE1.
Yeah, assessment 1.
Eh, songa.
Wacha nione.
Sasa wacha daddy ya 1.
Hii mathematics ni A A E
AE na E AE1 AE1.
Sema ukweli kamejaribu tu kameanguka.
Bye. Eh, mwisho ndo nimeanguka sana.
Sasa hata nimeona summary ya Blessing.
Acha nikusomee sasa.
Ah, ah, mtu asisome, asome ya wenyewe.
Wacha nikwambie, mtu mwenye saa hii, mtu mwenye pesa yangu haipotei ni huyu.
Dad, unajua kwa PP2.
PP2.
Unalinganisha grade 8 na PP2.
Hata kama ako soma hii ya Ariana hii.
Acha nisome.
Uniambie kama huyo mtoto akisema tuende pizza kama hatutaenda.
Sawa.
Hizi zao. Language activities.
First assessment.
First assessment. ME. Mathematics activities. ME. Environmental.
Ndio hii hapa.
Daddy, kwanza tunasoma hii yenye imetikiwa.
Ngoja. Environmental. ME. Religious. ME. Creative arts. ME. Other activities. EE.
E. Good.
Ona. 1, 2, 3, 4, 5. 5 MEs, 1 EE.
Haya.
Haya, second assessment. Language. Wewe ngoja. Language activities. EE O EE. Kai. Mathematics EE. Environmental EE.
Nilikwambia tuwe
Religious EE.
Nilikwambia tuwe tukalala tukataa kusikia.
Creative arts ME.
E Nyinyi. Nyinyi.
Ngoja, ndio ya Blessing, ndio ya
Ngoja tufanye tumalizie.
Sijasoma yako Elvis.
Ngoja tumalizie hii ya nani? Ya Ariana.
Ehe.
Mm?
Eh.
Sasa hii ukicompare hii ya huyu wa ulikuwa unaomba wifi ikatike, lakini naye Mungu ni nani?
Daddy, ni PP.
Daddy, we daddy.
Eh?
Acha nikusomee. Termly report ya Blessing Wanjiru Karangu. Mathematics. First assessment ME2, MEE2, EE2, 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 ME, ME, ME1, EE2, EE2, IRE hatusomi, EE2, EE2, EE2.
Kai.
Total 722 out of 900. So, second assessment. Skinny, skinny, skinny. Hey, ME2, EE1. ME1, E, ME2. Sambona inaniangusha.
Acha ufike
EE2, M, EE1, EE1, EE2, ME, ME1. Daddy, totals. 242 out of 450.
Position.
Position. Hapa ni kiasi. Daddy, sasa kenye sasa hii tunasikiza ni sasa hii ya tatu.
Sawa, daddy, ndio hiyo position yangu.
Wewe ulikuwa position?
Sahi.
Eh, sahi daddy, sahi 11.
Yes, sahi. Sahi 12.
11.
12.
11.
12.
11.
12.
Enda uangalie kwa mark list.
Uko position?
12 out of 31.
11 1 1 Out of 38. 11 out of 38.
38.
Yes.
Na wewe?
11 out of 38.
Na wewe?
12 out of 31.
Haya. Sasa sasa nataka tuelewane.
Daddy, sasa dada Daddy, tulia, Daddy, tulia.
Sawa. Sawa.
Dad assessment. And sasa umesema ati nimeanguka mathematics. Unaweza compare second assessment ME2. ME2. Third assessment EE2.
Sasa nauliza, penye mmeona Ariana ameperform na nyinyi, nani anafaa kupelekwa pizza kwa pizza kesho?
Both. Daddy, bado sijamaliza kusoma.
Si wote tumeimprove. Ona, exam ya kwanza na ya pili nilikuwa 15.
Daddy, soma facilitator. Daddy,
Nika improve nikafika 12.
Daddy, tufanye hivi. Soma hapa facilitator. Na daddy hata anaweza kusomea. Facilitator says the girl is having co-competency in learning to
Hebu nisomee vizuri.
Acha sasa nisome yangu.
Hebu hebu.
He's collaborative and loving.
Ah?
Oh.
Sina hii.
Ati mwalimu ameandika aje?
English. Collaborative
He is collaborative and loving.
and loving.
Umeenda umepeleka mapenzi shule.
Ah, Dad.
Daddy, soma. Daddy, soma.
Yeah, the girl is having, eh?
The girl is having core competency in learning.
Wachana wewe. The value is honesty.
No.
Hii ni AI. Oh.
Ati the girl is having core competency in learning.
Hii ni
Yeah? To learn and the value is honest.
Yes.
Huyu teacher si ati ai. Si wewe ulimwambia aniandikie hivi.
Perfect. Sasa nini hapa? Mbona nilikuwa nimesahau? Na daddy, wacha nikuambie. Unajua mimi na unajua sio unasema ati sikuenda kusoma. Wacha nikuambie. Grade 7 Gabon, by the way, tulishinda grade 7 Gambia, and that's a fact because they have Blessing Wanjiru in that class. So daddy, kesho pizza in.
Final. Bye bye, tunarudisha results zetu.
Daddy, sasa ulikuwa umesema pizza ni Sunday.
Hebu kuja.
Daddy, ulikuwa umesema Sunday.
Elvis.
KFC ni msala Sunday na pizza ni
Hebu kuja. Unajua kuna kitu nimenotice kwenyu, mnahitaji kitu inaitwa anger management. Sasa mnaweza nikasirikia hata mna
Nani amesema tumekasirika? Hatujakasirika.
Ati mnakasirika hadi mna
Ngoja, umesema tutapeleka Ariana. Tukaona hii ni ya PP1.
But daddy, no, wait.
So So mmeamua, so nawauliza hivi, mmeamua mmeniangalia hivyo mkanidharau, ati mnaweza amka nyinyi wawili mwende mniache nikijiongelea?
Wait. Tunapeleka results.
Wapi?
Tunapeleka results. So mimi nishapeleka zangu. Mimi nishapeleka zangu.
Tuko tunapeleka results huko juu.
Evidence.
Na kwa sababu ya hiyo, na kwa sababu hata hiyo
Mko na nani? Ah,
hata hiyo soda nilikuwa nimesema nitanunua.
Wow.
Hata hiyo soda, sababu ya kuamka mkaniacha nikijiongelelea mimi mwenyewe nikiongea peke yangu hapa, hata hiyo soda kesho hamna, not unless you do a written apology.
Ungesema mapema.
Dad.
Eh?
Daddy, nene niandike. Unajua daddy, sasa nituombe ruhusa. Can I stand up? Can I go and write your apology?
Sit down. You have not even asked for permission.
Yes.
See, I was asking.
You should be polite, bro. Hey, Dad.
Hi, Elvis.
Can we please? Can we kindly go and write your apology letter, please?
How many minutes?
Just give us one.
You have 2 minutes.
Aye, aye, Captain.
2 minutes. It is right now. It is 12:37, guy.
Mwanamaliza wa kwanza. How many minutes?
2.
Okay.
Anyway, God bless you. Amadi kwandĩkĩra kũ?
Tamaka nĩ thaa 6 ndikonete nĩ gũtukire. No kũruga ũraruga? Nĩ ũndũ ũcio ningĩ waruga?
Hizo ni buns.
Tarehe nyone.
One minute left.
Zimeisha.
Imagine hata saa hii hujaandika. No kũruga ũraruga? Ici nacio nĩ ndũ rĩu?
Hizi ni buns za mtoto. Si amesema hataki ngumu. Bila nirenda.
Takula kesho. Hawezi maliza zote.
Atamaliza. Unajua hizi ni zile anachangamkianga.
Guys, bado.
Wewe ugurira nyamu hiyo. Koma. Andika apology.
Wanaandika apology. Apology letter. Ngojeni sasa tusome hiyo apology letter tulale. Acha nione. Nani anakopi kwa mwenye kwa mwingine?
Daddy.
Hmm? Enda uniangalizie. Who is copying the other, okay? Fa viatu. Uniangalilie.
Ni mingi.
Ni mbili. Uniangalilie mwenye anakopi kwa mwingine, ukuja uniambie, okay? Thank you. Time is up. Akwire no KFC kainĩgĩrirwo kũraihu ĩ.
Alijua jiji.
Ariana.
Wait, time's up.
Hatulali kama hawajaleta hiyo apology. Hata mimi ndio nagoja. Hata hiyo yote ni juu ya KFC. Eh. Na hakuna kitu watafanya, lazima wakubali hivyo. Bado. Mwangi, mbona uambia watu time is up. Motivate the boy hata improve especially ata improve at especially math. Eh, lazima. Kaigwathia atia ndigire muri arata tuhĩngĩcanire. Karangu, can you adopt me? Ongea na Karo. Niwe woyaga register ya gũkũ.
Karo afungue bakery. Nakwambia huyu. Leta Ariana atusalimie. Ariana ameenda kuangalia wenye wanaandika apology. James Kenywa, ask your wife.
Yakagiri.
Sa huyu tanimuonyeshe.
You're not yet done. If you're done, you bring.
Kaya Ariana agũrirwo.
Hata Mwangi si unaona hajarudi.
Wameshamnunua. Mwangi! I can do anything for KFC. Acha hata nione hawa.
Wow.
Nasikia kinauliza mbona wanasema
Guy.
Mwangi the ring lead. Elvis nini no ũgomithagia cukuru.
Na ni bully.
Hebu sikia huyu ati naupeleka kijana wa Kangema shule mzuri.
Natoka yenye yako na vile ni nzuri.
Una mwingine wangu wa Kangema huko nimkujie? Haya. To daddy from Blessing Karangu.
Kwani ulikuwa soma? Acha basi nikusomee.
This is for blessing.
Najua, acha basi nikusomee.
This is for kuja kuja Ariana nisomee hii.
Acha basi.
Sawa. Dear Dad, I'm waking this letter,
Writing, writing,
I'm lighting.
writing this letter to apologize for walking out when you were talking.
wa
It was not intentional.
intentional.
Intention.
So I was asking if you take me to KFC tomorrow, and I love you so much.
Punguza volume, Mwangi. Okay. Wow.
From
From who?
From your beloved day,
beloved,
love,
From?
beloved
beloved day daughter,
daughter.
Eh.
Blessing Wanjiru Karangu.
Wow.
I love you.
Amen.
Sorry, Daddy.
Thank you, mommy. How do you feel? Should we buy her KFC tomorrow?
Yes.
Okay. Please read it. Read it now.
To Daddy from Blessing Karangu. Dear Daddy, I'm writing this letter to apologize for walking out when you were talking. It was not intentional. So I was asking if you take us to KFC tomorrow, and I love you so much. From your beloved daughter, Blessing Wanjiru
Let me read it for you. Let me read.
You cannot.
Karangu.
I've written.
I love you. Sorry, Daddy.
Thank you.
You've written.
Haya. Patia Ariana asome.
Kidogo nimesahau kuandika kitu.
Najua. Daddy, you watch
Una watch cartoon na?
You are watching there, mom.
Miss you. I'm not.
Una...
Yeah. What are you watching?
Chukua hii usome.
Here you go.
Aya. Go complete the homework.
Up to it.
No, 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 mami.
I don't read.
Come and read this one for Elvis.
My English is so hard now.
This correction.
Okay.
Okay.
I'm ready.
Okay.
Okay, I this.
Okay.
Oh my God.
Sorry.
Dear Dad, I hope you are fine and doing great. I am writing this letter to apologize for leaving you here
You can just see him.
Talking.
For talking.
He said for talking for yourself.
Yourself. I secretly say sorry.
Sincerely.
Eh.
I sincerely say sorry.
Sincerely sorry.
Yes. Mtafanya. Haya, finish. Here the last part.
From your lovely son, Elvis.
Yeah.
I'm so sorry, Dad.
Thank you.
I have you, Dad.
Love you.
I love you, Dad.
So tomorrow, so Ariana, tomorrow should we buy them KFC or pizza?
KFC.
KFC.
There, there, see here.
Soma.
Dear Dad, hi, hope you are fine and doing great. I am writing this letter to apologize for leaving.
Kuna mtu amekopi kwa mwingine.
Eh.
Alikuwa ananiandikia kwa bed.
Ah, mimi nilikuwa naandikia kwa room yangu. Uliza hadi Mwangi.
See, I have heard you asking why you are apologizing. Yeah,
Kuuliza tu muuliza. Kuna kitu ameniambia.
Aya, soma, rudia.
Hi, hope you are fine and doing great. I'm writing this letter.
Hi who?
Si nimeandika dear dad.
Okay. Alafu usinishautie.
Okay.
Si ndio?
Yes.
You're just a dad.
Nyamaza niseme.
Yeah.
Nisome. I am writing this letter to apologize for leaving you there alone, talking for yourself.
Talking to yourself.
Oh, talking to yourself. I sincerely say sorry. From your lovely son, Elvis. I am so sorry, Dad. I love you, Dad.
Thank you. So apology,
Accepted.
Apology.
Not accepted.
I
Not accepted.
You are both of you. You are not remorse. Hmm?
I love you don't start your sentence with C.
Eh?
C.
C ni rude.
Man.
Yeah.
Nani? Ah, ah.
Yo.
Eh?
Si hapo umesoma ukiongea kuna mahali umesema si nimesema dad.
Wapi mama? Oh, sorry.
Huh? Write another apology.
It was a tongue, but it was a tongue twist.
Huh?
No, never.
Were you writing an apology letter or tongue twister?
Apology letter.
Okay. So anyway, thank you so much, guys.
Yes.
Tomorrow, your wish is granted.
Thank
Thank you, Jesus.
Stop saying it.
So I'll take you to KFC. I'll spoil you.
And me.
Yeah, even you. By the way, you go with you. Okay?
Yeah.
So love you guys.
Dad, ya jiko jina apologize.
Ajui?
Umeandika apologies. Si hapo ni mimi nimekwambia venye inaandikangwa.
Hebu nione.
Alikuwa ameandika vibaya nikamwambia.
Si amecollect.
Focus, focus, focus.
So anyway, thank you guys.
Focus.
Now, who is praying for us as we go to sleep?
Me.
Yeah, please.
I don't know. I don't know.
Ni mimi.
Mwangi, punguza volume.
Or you even write an apology letter.
Yes. Yes.
So thank you guys. We see you tomorrow.
I am praying.
Pray for us. Who is praying?
Me.
So you pray both.
Start.
Let's start with Ariana.
Ariana starts.
Oh, Oh.
No.
I don't know how to pray.
But you know.
Please, you know.
I don't know.
Come, you know.
I don't know.
Come.
I don't know.
Okay, come, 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 then we pray. Okay. We're starting. Ladies first all.
Okay, let's bow our head for a word of prayer. Dear Heaven and Father, come for you this time of the night, of the day, and thank you for your being us for the us and guided us, O God. Thank you for giving us the gift of life, the gift of happiness, and the gift of family, O God. We Thank you for all that you have given unto us. We don't take that for granted, our dear Heavenly Father. Mighty Father, there are a lot of people who wanted to see this day, but they didn't, oh God, for many reasons. So God, may be with us, protect us, and guide us. And as we wake up, oh God, may you give us health, and oh God, may you be our parents, oh God. May you help them to continue with life, oh God. Even tomorrow as we are going to school, oh God, may you be with us, oh God, because the cars which are going to be driven, oh God, they are handmade, oh God. So may you be with them, oh God. May you have safe journey tomorrow, oh God. Pray this trusting and believing.
Amen. Wonderful. Now, Pastor Elvis.
Point of correction.
Yes.
We are going to school today.
Oh, it's okay. It's today.
Yes.
Yeah.
Let's bow our heads for a word of prayer. Dear Heavenly Father, I come before you this morning. I can glorify your name, Father. I lift your name and your my Redeemer. Thank you for shining your mercies upon us the whole day, Father. Thank you for protecting us from all evils the whole day. Now, God, we are just about to sleep. Stay with us and may be that glory and mercy back unto you. And in Jesus' name I do pray, trusting and believing.
Amen. Wow. Finally, pray for food.
Food.
Mama. Mama is praying for food.
Unaombea chakula mkienda kulala, kwani kuna watu wa chakula?
We, mimi sijakula kitu.
Come on.
Niwe,
Mam, usisahau daddy anataka mchele.
Eh, na sijakula.
Si ndio?
Ongea. Nimesema?
Unajua daddy anataka mchele.
Eh, umepika?
Lakini sasa si ilishabaiwa.
Eh.
Umelipa ngapi?
Eh?
Daddy amelipa. Daddy, si unataka mchele?
Yes, of course. Yeah.
Daddy, si unataka mchele na waru?
Yes.
Perfect.
Na mimi sijaongea.
Nimetik. Nimetik Kenya.
Eh, thank you guys. Ngai amũrathime na amwĩke. Anyway, tutiuma na ũndũ ũngĩ tũkwendaga o kũũraga mathaa haha ni tũrĩ na ũru.
Job.
Ngai amũrathime na arĩa maragĩtwara ciana cukuru.
Everybody.
Bye.
Ngai aromũhe kĩrĩa gĩothe mũbataire.
Bye. Good night.
Good night. We love you.
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Yeah, bye.
Bye.
Asanteni. Asanteni.
Karibuni.
Ah, asante.